Afisa Mdhamini Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Thabiti Othman Abdalla amewataka wanachama wa kikundi cha mazoezi cha Gombani Fitness Association kuendelea kushirikiana na kuwa wamoja katika kuimarisha umoja na upendo sambamba na kujenga afya zao kupitia mazoezi. Amesema juhudi zinazofanywa na jumuiya hiyo zimekuwa zikiwaunganisha wana mazoezi kutoka vikundi mbalimbali vya mazoezi ndani na nje ya kisiwa cha Pemba, jambo ambalo linapaswa kuendelezwa kwa nguvu zote. Afisa mdhamini huyo ameyasema hayo wakati akizungumza na kutoa salamu kwa wanavikundi vya mazoezi Pemba kwa niaba ya afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana na Michezo kisiwani hapa Mfamau Lila Mfamau katika hafla ya futari ya pamoja iliyoandaliwa na Jumuiya ya Gombani Fitness Association huko katika uwanja wa michezo Gombani Chake Chake Pemba.
Kutoa shukrani pia kwa kikundi chetu cha Gombani Fitness Club kwa kuweza kutualika iftari hii, kwa kunialika mimi pamoja na wenzangu tulioalikwa kwenye iftari hii. Kwa kweli ni jambo la mfano hili na ni jambo la kuigwa, ni jambo kubwa na sio jepesi. Kuna taasisi kubwa zenye uwezo mkubwa wa kifedha pamoja na uwezo tofauti tofauti, lakini sisi tumeonesha mfano, na kwa taarifa kutoka kwa katibu ni kwamba hii ni karibu awamu ya 5 tunafanya shughuli hii. Kwa hiyo kwa upekee kabisa tukupongezeni na mimi niwatie moyo
Aidha, mdhamini huyo amewataka wanavikundi hao na waumini wa dini ya Kiislamu kulitumia kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada kwa wingi na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
na umuhimu na uzito wa mwezi mtukufu tulionao. Nadhani tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana ya kumi la tatu ilianza. Kwa hiyo tuhimizane tu au tukumbushane, najua sote tunafahamu na sote tupo imara kwenye hilo, kwa sababu nikiangalia mashehe wangu almost wale wote wanasema tayari wao wameshaanza itikafu. Kwa hiyo katika kukumbushana ni kwamba tujitahidini katika kufanya ibada katika kumi hili la mwisho inshallah, ili Mwenyezi Mungu aweze kutulipa yale ya kheri ambayo tumeelezewa kwamba yamo katika mwezi huu mtukufu na hususan katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu ambapo ndo kuna ile Lailatul Qadr. Ni siku muhimu kwenye maisha yetu kwa sababu hatuna uhakika wa kuwa tutaweza kupata tena.
Akizungumza katibu wa Jumuiya ya Gombani Fitness Association Halfani Amuri amesema kikundi hicho kimekuwa na utaratibu wa kufutarisha kila mwaka, ikiwa lengo ni kuendeleza umoja na mshikamano kwa wanakikundi hao kwa kushirikiana na kufanya mambo mbalimbali ya kijamii.
Sisi kama Gombani Fitness Club huwa tuna utaratibu tunafanya kila Ramadhani, na hii ni nadhani ni mwaka wa 5 sasa huwa tunafanya, na mara hii tumefanya. Kwa hiyo kwanza tukushukuru wewe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi cha Gombani Fitness Association Hamadi Musa amesema kufanyika kwa mikusanyiko kama hiyo ni njia mojawapo ya kujitathmini ni kwa namna gani wamekuwa na mashirikiano na vikundi vingine vya mazoezi hapa kisiwani Pemba.
Shughuli hii inafanyika mbali ya kwamba tunafutarisha au tunajumuika pamoja katika iftari, lakini pia huwa inatuongeza katika suala zima la umoja katika vilabu vyetu mbalimbali. Kwa hiyo nikushukuruni sana kwa kuja.
Hafla hiyo ya futari ya pamoja imehudhuriwa na waalikwa mbalimbali akiwemo afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Pemba Ibrahim Saleh Juma, aliyekuwa afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Pemba Salum Ubwa Nassor, wawakilishi wa benki ya PBZ, NMB na CRDB Pemba pamoja na wananchi wengine.